Nikaanza na wanafunzi. Je, leo ungependa Mwenyezi Mungu akupatie kitu gani?
Ningependa nibariki.
Baba
Nibariki.
angependa Mwenyezi Mungu ambariki. Je, leo ungependa Mwenyezi Mungu akupatie kitu gani?
Ningependa Mwenyezi Mungu anijalie kuwa na hazina mbinguni.
Angependa Mwenyezi Mungu amjalie kuwa na hazina mbinguni. Je, ungependa Mwenyezi Mungu akupatie nini leo? Akubariki. Watu wote wamejibu wangependa Mwenyezi Mungu awabariki, lakini pengine ningetegemea mtu mmoja wapo aniambie, Mwenyezi Mungu ningependa nipatie pesa nyingi, au Mwenyezi Mungu ningependa anipatie mchumba mwema, au Mwenyezi Mungu anipatie cheo. Kwa nini hamjasema hayo? Je, hatuhitaji hayo yote? Tunayahitaji hayo yote. Kumbe leo kanisa linatuwekea mbele yetu swali moja kubwa: ni kitu gani kina thamani zaidi katika maisha yetu? Je, ni fedha? Je, ni cheo? Je, ni elimu au maarufu? Je, ni familia? Je, ni afya? Yesu anatoa majibu kwa mifano mitatu ambayo alitumia kuelezea ufalme wa mbinguni. Mfano wa kwanza ni wa hazina iliyofichwa shambani. Mfano wa pili ni lulu ya thamani kuu, na mfano wa mwisho ni wavu au walivyosema juya aliyotupwa baharini na kuvua samaki wa kila namna. Hapa ndipo Injili yetu inapogusa moyo wa kila mmoja wetu aliyekaa kanisani hapa siku ya leo. Katika mfano wa kwanza, mtu anaikuta hazina iliyofichwa, anauza kila kitu ili aweze kununua lile shamba. Mfano wa pili, mfanyabiashara anapoiona lulu ya thamani kuu, anauza kila kitu ili aweze kuipata hazina hiyo. Yesu hatuambii kuwa hawa watu walipoteza kila kitu, bali anasema walibadilisha kilicho chema kwa kilicho bora zaidi. Walibadilisha kilicho chema kuwa kwa kitu kilichokuwa nini? Napenda tunapozungumza tunajibizana. Yesu alibadilisha kilicho chema, anaambia kwamba hawa watu walibadilisha kilicho chema kwa kitu kilichokuwa bora zaidi. Kwa hiyo haya yote ambayo tunayo mwilini mwetu, Mungu akujalie kuwa na fedha nzuri nyingi, mali, sijui mke bora, familia yenye amani. Haya yote ni mazuri, Yesu hakuzani nayo, lakini anaweka kipaumbele ni kitu gani? Huu ndio Ukristo, si kuacha vitu kwa sababu vinachukiwa, bali kuacha vinavyopita ili kushika vinavyodumu milele. Na kitu gani ambacho kinadumu milele? Ni neno la Mungu, ni upendo wa Mungu, ni hekima itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Paulo Inasema vitu vyote hufanya kazi pamoja kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu. Tumesikia katika somo letu la pili. Hii ndiyo imani yetu sisi wa Kristo. Hata majaribu yanayotukumba, hata magonjwa yanayotusumbua, hata umaskini na machozi vinaweza kuwa ni njia ya kuleta au kupelekea hazina ya milele ikiwa tu tunabaki ndani ya Kristo. Sulemani, mtu aliyefahamu kilicho cha thamani. Katika somo la kwanza, Mwenyezi Mungu tumesikia anamwambia Sulemani kwamba omba chochote unachotaka nikupatie. Fikiria ingekuwa ni nafsi yako, ungeomba nini? Kila mtu lazima ajiulize moyoni mwake, ungeomba nini kama ungekuwa katika nafasi ya Sulemani? Sulemani hakuomba mali. Sulemani hakuomba kipaji cha akili zaidi, kuwa mashuhuri, lakini aliomba moyo unaoweza kusikiliza. Aliomba moyo wa kuweza kuwaongoza watu ambao alikuwa anawaongoza kipindi hicho. Alikabidhiwa taifa la Israeli kubwa baada ya baba yake Daudi kufa, akaweza kurithi kiti cha Daudi baba yake. Lakini sio tu kurithi katika kutawala, alimuomba Mwenyezi Mungu aweze kupata hekima ambayo itawasaidia yeye kupambanua mema na mabaya, mazuri na mabaya, ili aweze kuliongoza taifa la wana wa Israeli. Kanisa linafundisha kuwa hekima ni mojawapo ya vipaji saba vya Roho Mtakatifu tutakaopata kipaimara au waliopata kipaimara, tunajua mambo haya. Kipaji cha hekima. Kipaji hiki cha hekima kinamwezesha Mkristo kuona mambo kwa macho ya kimungu. Mtu mwenye hekima hutambua kuwa wokovu una thamani kuliko mafanikio yote ya dunia hii. Ndiyo maana Yesu anasema, itamfaa nini mtu akiupata ulimwengu wote, akifaidi mambo yote ya dunia hii, lakini akapoteza roho yake? Tunapata katika Injili yetu ya Marko sura ya 8 mstari wa 36. Kuna faida gani wewe kumiliki mali nyingi na ukaukosa ufalme wa mbinguni kwa kujitenga na kanisa, kwa kujitenga na neno la Mungu? Marko anatuambia. Leo katika ulimwengu wa sasa, dunia yetu inatufundisha kutafuta mafanikio kwa gharama yoyote. Kuna wengine wanatafuta mali kwa njia zisizokuwa halali. Kuna wengine wanauza hadi figo. Unaenda wanasema tunanunua figo milioni 140, na wewe figo yako moja ina matatizo, imebaki moja inayofanya kazi tena, unasema ngoja nikanunue, hata hii iliyo njema ni moja, bora nipate pesa ya faida. Tuache.
Tunahangaika kutafuta fedha, lakini tunakosa muda wa sala. Mtu yuko busy wiki nzima, leo siku hii saa moja la kusikiliza neno la Mungu, anasema niko busy na wai biashara yangu itaharibika. Hiyo ndio hasara kubwa ambayo sisi Wakristo tunayo. Hatuzingatii muda wa sala, muda wa maombi. Hata kama uko busy katikati ya wiki unapita kwenye kikalio chetu cha kuabudia, unasema Yesu asante, naomba uniongoze. Hatuna huko, tunapita kama kituo cha polisi. Hiyo ni jambo la kusikitisha sana. Tunajaza simu zetu za viganjani taarifa nyingi, lakini mioyo yetu haina neno la Mungu. Empty. Mioyo yetu iko mitupu, lakini simu zetu zimejaa aina mbalimbali za mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Tunatafuta heshima ya wanadamu, lakini tunasahau kuishi katika neema ya Mwenyezi Mungu. Tunapoteza masaa mengi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye kupiga umbea, lakini tunaona dakika 30 za misa ni nyingi. Mtu anaanza kutikisa kichwa, kutikisa miguu yake chini, kwa sababu neno la Mungu linamkereketa masikio, anaona kwamba halifai kusikilizwa. Tunakuwa wakomavu katika kulikataa neno la Mungu. Je, ni kweli tunaamini kwamba Ekaristi ni Yesu mwenyewe? Kama tunaamini, kwa nini tumetanguliza kila shughuli kuliko misa takatifu? Kanisa linafundisha kuwa Ekaristi ni chemchemi na kilele cha maisha yote ya Mkristo, ndiyo hazina kubwa kuliko zote duniani, kwa sababu humo tunampokea Kristo mwenyewe katika maumbo ya mkate na divai. Wavu wa mwisho ambao ni mfano wa mwisho unatukumbusha hukumu ya mwisho. Wavu unakusanya samaki wa kila aina, lakini mwisho samaki wazuri hutengwa na wabaya. Hili ni fundisho ambalo mara nyingi hatupendi kulisikia, lakini Yesu hakulificha. Yesu hafichi. Tunamaanisha kwamba tunapaswa kujitayarisha. Kanisani humu tuchukulie ni kama huu wavu ambao umeenda kuzoa kutega samaki mtoni, ziwani au baharini. Tuna watu wema na waovu. Ni wavu umetubeba sisi sote. Sasa baada ya kuvua samaki, sisi ndio samaki. Kuna wengine walikuwa nyangumi na wengine walikuwa kerege, wengine kambale, wengine vile viminyoo vidogo vidogo uvuvi. Humo tutatengwa. Mvuvi anasema nataka tujiuze sana, siwataki hawa tena. Sasa lazima ujiulize au nijiulize, ni aina gani ya samaki ambao nipo katika kanisa hili takatifu? Huu wavu unatubeba sisi sote, tunamulikiwa maisha ya hukumu inayokuja. Kwa hiyo tusipokuwa makini, Mwenyezi Mungu atatupekua pembeni na nyinyi mkono wa kushoto. Kwa hiyo kanisa haliweki haya masomo kwa bahati mbaya, linatuwekea ili tuweze kujua kwamba kuna siku ya mwisho tunapaswa kuishi vizuri, tunapaswa kuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Kanisa linaamini kuwa mwisho wa maisha kutakuwa na hukumu, si wote watakao kuingia uzima wa milele, kwa sababu Mungu Ni dhalimu, bali kwa sababu Mungu anaheshimu uhuru au anaheshimu uhuru ambao ametupatia. Wale wanaomkubali Kristo na kuishi katika neema yake wataurithi ufalme wa mbinguni, bali wao wanaokataa watajitenga naye milele. Ni ukweli ambao ni lazima tupokee. Hivyo maisha, ndugu zangu, haya yetu ya Kristo sio mchezo, sio lelemama. Kila uamuzi wetu una uzito wa milele. Inasemekana mtu mmoja alikufa akiwa tajiri sana. Watu wakaanza kuulizana, ameacha kiasi gani? Mzee mmoja mwenye busara akajibu, ameacha kila kitu. Kweli hakuna anayechukua mali kwa dunia, lakini kuna kitu kimoja tutakachoondoka nacho, uhusiano wetu na Mungu. Wewe vitu ambavyo unavimiliki hakutaenda navyo kaburini, utaacha kila kitu hapa duniani na vitaanza kunyang'anywa nyang'anywa na waliobakia mwisho. Kwa hiyo jitathmini, ndugu zangu, kama haya yote ambayo unaona kwamba ni fahari katika maisha yako, utaenda nayo. Sisi sote ni mavumbi, hakuna kitu. Fedha zitabaki, majumba yatabaki, magari unayomiliki ya kifahari yatabaki, vyeo ulivyo navyo vitabaki, lakini imani, upendo, matendo ya huruma, sala, toba na utakatifu vitasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Ndugu zangu, kikundi cha wanakarismatiki leo mtapokelewa katika jumuiya ya sala na maombi, na mnatumwa kwenda kuishuhudia hii imani kwa mataifa. Ninyi ni chumvi, ninyi ni mwanga. Sasa kama mwanga ambao unategemea kuwahubirie watu neno lake, mwanga huo unazima kwako wewe katika maisha yako binafsi, utawapeleka watu kusikotakiwa. Kwa hiyo unapaswa kwa kufuata mafundisho ya Kanisa Katoliki na kwa kuheshimu sheria zote za Kanisa Katoliki kuhubiri neno la Mungu. Tusijiamulie kufanya mambo yetu binafsi kwa vionjo vyetu, bali tuongozwe na Roho ambaye anatusaidia sisi kuwa na hekima ambayo Sulemani alimuomba kujua yapi ni mema na yapi ni mabaya. Leo Yesu anatualika sisi sote kujiuliza, hazina yetu ni nini? Je, tunaishi kwa ajili ya mbingu au kwa ajili ya dunia? Je, tuko tayari kuacha yanayotutenganisha na Mungu ili tupate hazina ya uzima wa milele? Tumwombe Roho Mtakatifu atujalie hekima kama ile ya Sulemani, moyo unaotambua thamani ya ufalme wa Mungu na ujasiri wa kumfuata Kristo bila kugawanyika. Bikira Maria, kiti cha hekima, utuombee ili tuchague daima hazina isiyoharibika. Yesu Kristo Bwana